E bana we Selemani we Sele Sele bana, mimi niko na Selemani Mwalimu, huyu ni Gomez, na hapa hapa kwenye Gomez ndo tunaanzia hapa. Sele, karibu sana Yanga TV.
Asante sana.
Unayokunywa hivi sasa na kukumbusha, inaitwa Mango Passion kutoka GSM Beverage.
Yeah.
Tamu sana mzee wangu.
Hatari sana.
Noma sana hii Sele. E bwana Selemani Mwalimu, hii Gomez imekujaje hapa?
Gomez ni nickname.
Ah.
Nickname kwa sababu kipindi nacheza mpira nikiwa mdogo huwa nilikuwa namfuatilia sana Super Mario Gomez.
Super Mario Gomez.
Ni mchezaji mmoja Mjerumani.
Okay.
Katika kipindi hicho amecheza sema kacheza Bayern Munich, akacheza pia kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni striker ambaye ni mpambanaji.
Okay.
Kwa hiyo na jinsi ninavyocheza, kwa hiyo nikaona nafaa kujiita jina la Gomez.
Okay, na lime click mzee wangu.
Yeah, limeclick.
Watu wanakuita, watu wanalikubali hilo jina.
Yeah, kwa sababu ndo mtani, yani mtani Selemani Gomez inakuwa ni uhakika.
Wewe unashabikia timu gani Ulaya?
Mimi niko Man City, Manchester City.
Manchester City. Eh bana, kuna siri moja naambiwa mtu anayeshabikia Manchester City, yani ameanza kushabikia mpira kuanzia mwaka 2000, 2004, 2005, 2006, ila wakongwe wa mpira wanashabikia Man U, Arsenal. Ni kweli ile jambo?
Yeah, liko sahihi kwa sababu ukiangalia hizi timu Manchester City ni timu ambazo mashabiki wengi ndio wamehama katika timu ambazo kwa mfano kama Arsenal, Manchester United ndio timu ambazo, kwa sababu unajua hizi timu hizi za Arsenal, Manchester United ni timu ambazo huwa ukiwa mshabiki ambaye moyo ni mdogo hawezi kuvumilia.
Ah. Wamehama kwenye
Kwa hiyo mwisho wa siku unatafuta kwenye amani na furaha. Yeah.
Wewe ulihama kutoka timu moja kwenda Man City?
Yeah, kwa sababu mimi mzee anashabikia Arsenal.
Ulikuwa timu gani?
Kwa hiyo na mimi leo mzee Arsenal mimi kani Arsenal. Kwa hiyo nikaona najiumiza nafsi.
Unaona
Nikaingia namna gani Yeah.
hii itakuja kuniua hii Arsenal. Ukachoma Manchester City.
Yeah.
Ah, bwana ukiachana na Gomez, mchezaji gani mwingine? Nasema bwana huyu nikimuona huyu napenda. Yaani akicheza timu yake ikicheza mimi lazima niangalie.
Lionel Messi, Lionel Messi.
Lionel Messi.
Messi, yeah.
Okay. Kwa maana wewe ni shabiki wa Barcelona basi.
Yeah.
Ah, okay. Na Argentina kwenye World Cup.
Barcelona na Argentina ndo timu ambazo huwa nazifuatilia sana.
Bila shaka World Cup wakati Argentina amefungwa ulikuwa na maumivu kidogo.
Yeah, sikuwa na raha kwa sababu mimi nilikuwa naamini pia tunachukua. Yaani World Cup ya msimu huu naamini pia Argentina na nafasi kubwa ya kuchukua.
Ana nafasi kubwa.
Yeah.
Okay. Sasa watu wanaamini mtu akitokea Arusha, Moshi, mpira sio vitu vyao. Yaani watu wanaamini hivyo kwamba kuna shughuli nyingine watu wachuga kwa maana ya mziki. Tumewashuhudia wasanii wengi kutoka kanda ile wakifanya vizuri. Lakini Sele ni miongoni mwa watu ambao wamechipukia. Yaani ni kama dhahabu imeibuka kwenye mchanga. Mchanga mwingi imeibuka dhahabu moja. Taifa safari hii linazungumzia Selemani Mwalimu. Nini hasa kimekufanya umekuwa wa kipekee mpaka kuibuka kwenye msitu ambao watu wengi hawafikiria au kufikiria kama ungetoka huko?
Cha kwanza mimi nimezaliwa Kilimanjaro, lakini mimi baba ni mtu wa Tanga. Tanga sehemu moja kijiji kimoja kinaitwa Kichakamiba, yani kama unaenda Mombasa, barabara ya Hororo.
Kichekamiba. Okay.
Ya ndo kijijini kwa mzee, na mama mimi ni Msambaa, mtu wa Mombo. Pale Mombo unaingia Lushoto ndani. Pale Mombo pale kuna njia inaingia kushoto.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi shoti mimi so Mchaga, ila ni mtu ambaye nimezaliwa Kilimanjaro, nimekulia kule, nimesomea shule kule mpaka nimemaliza kule, lakini uhalisia mimi ni mtu wa Tanga.
Mchaga. Umezaliwa kule. Okay. Mtu wa Tanga.
Yeah.
Ah, okay. E bana Sele, usingekuwa unacheza mpira sasa hivi. Sele ungekuwa nani?
Cha kwanza unajua, mimi niliamini katika mpira kwa sababu hata watu ambao nimesoma nao, hata kama wakisikia video hii, wakisikia mahojiano haya, wanajua kweli Sele anachoongea ni sahihi, kwa sababu nilikuwa hata nikikaa nao huwa nawaambia mimi bana, mpira mimi ndio maisha yangu. Na mimi mpira nilianza kupambania kuanzia nikiwa mdogo.
Okay.
Ya, nilikuwa naamini katika mpira, na hata kipindi nasoma sekondari kuna headmaster mmoja hivi shule ya Msasani pale Moshi mjini. Kuna shule moja inaitwa Msasani kwa maeneo ya iko opposite na Pasua na Kaloleni. Kwa sababu Pasua na Kaloleni imegawanyishwa na reli. Ukishuka huko ni Pasua, ukienda upande wa pili ni Kaloleni.
Ndio. Kaloleni.
Kwa hiyo Msasani pale kuna headmaster wangu mmoja, kipindi ambacho tulikuwa tunarudisha ada. Kwa sababu mimi unajua mimi mzee alikopo ada alikopo kulipa ilikuwa ni mtihani.
Kwa mtihani.
Kwa hiyo nilikuwa nikirudishaga bana, watu wamrudisha nyumbani, unakuta mimi ndo navua uniform na poa.
Unapoa.
Kwa hiyo mimi short, yani short shule nimesoma, lakini nimemaliza mpaka form 4, lakini sio Sio kwa level hiyo, kwa sababu nilikuwa katika elimu ya shule nilikuwa mimi sijaiweka.
Sio kwa level hiyo. Eh. Wewe ulianza kuwekeza kwenye mpira tangu shule.
Kwa hiyo kama mimi mpira, kwa hiyo kama mpira kama ungenifelisha sijui ningekopo wapi sasa hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mawazo ambayo niliamini, sehemu ambayo niliamini na nikeka nguvu, leo hii alhamdulillah napata matunda yake.
Eh. Mm. Eh, bwana, hii ngoma ya Sele, Selemani we Sele. Hii nyimbo hii ambayo ameimba Mbosso hii.
Yeah.
Hii imekugusa kwa namna gani? Na sifa ambazo anatajwa Sele wa kwa Mbosso, sidhani kama
Yaani cha kwanza hii nyimbo kipindi natoka mimi nilikuwa nachukulia tu nyimbo ya kawaida, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, moment ambazo zinatokea katika maisha yangu, huwa nyimbo hii sana sana kama naona kama kwa upande wa pili inanigusa.
eh, ya kawaida. Eh. Eh.
Na ni nyimbo ukiangalia katika upande wa pili katika nyimbo Mbosso, nyimbo ambayo inawezi mpaka sasa hivi namuingizia hela, japokuwa ni muda katoa muda mwingi, lakini mpaka sasa hivi huenda namuingizia hela nyingi, nyimbo ya Sele, kwa sababu kitu kidogo ni Sele, kitu kidogo ni Sele.
Eh, ya Sele. Eh. Sele.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Eh, bwana, mimi na kakaangu ambaye yani kakaangu kabisa wa damu ambaye akitoka yeye afuata dadangu.
Yeah. Ndio.
Sasa huyo kakaangu naye anaitwa Sele.
Ndio. Ndio.
Sele bwana ni mtu wa mpira na yeye.
Ndio.
Anacheza sana mpira na ana kipaji kweli kweli. Sasa nikakuona na wewe Sele nikasema basi Sele naye mtu wa mpira.
Yes, sahihi. Sahihi, kwa sababu majina ya Sele mtani pia kuna mwanangu mmoja kwa tunasoma naye anaitwa Selemani Zaoro.
Eh.
Naye pia ni Sele, naye pia anacheza mpira, lakini kipindi cha shule tunacheza, tunasoma, yeye ndio ndo golikipa wetu.
Ni Sele. Mm. Mm. Eh, eh.
Yupo mpaka sasa hivi pasua pale, anaitwa Sele Selemani Zahoro.
Sele Zahoro.
Kwa hiyo majina kweli ya Sele usipomkuta yani majina yani wapo wapo kwenye michezo, yani lazima utamkuta kwenye michezo.
Selemani Zahoro. Eh. Majina ya mpira. Amnaga Sele mjinga mjinga.
Hakuna siku zote Sele.
Sele lazima ana mambo mengi kwanza.
Ya Sele siku zote akili nyingi, afu wanakuambia macho mbele kama tai.
Macho mbele kama tai. Eh, bwana Sele, bwana Sele, tuseme upo katika sehemu ambayo pengine ni chumba.
Yani muda wote ni attention. Yeah.
Mimi ukiniambia bwana kitu gani ukipewa unaweza ukaishi hata siku tatu bila hata kukutana na watu. Mimi ningewaambia bwana mimi uniache na simu, uniache na internet.
Yeah.
Ah, mimi hapo yani mimi nitakaa sana. Vitu gani muhimu sana Sele unaweza kukaa navyo chumbani hata siku tano wiki bila kukutana na watu unaweza ukavumilia?
Cha kwanza mi ni mpenzi wa kucheza game PS. Mi PS nikiwa na PS PlayStation ndani.
PS. Eh.
Mi sio hata siku tatu, hata mwezi.
Hata mwezi upo tu ndani.
Yaani mimi unioni, yaani mimi nakula kwenye game, nakula kwenye game, nalala, nakula kwa hivyo.
Eh.
Mi PlayStation mi ndo favorite yangu ya.
Eh. Ndo mchongo wako.
Yeah.
Aha, okay. Vipi kuhusu msosi, mambo ya manjei?
Mambo manje bana, mimi kwanza sio mpenzi wa nyama.
Mm. Mm.
Nyama hususan nyama, yani automatic mimi nyama sio mpenzi wa nyama.
Ah, kwa sababu ya rasta au? Eh. Eh. Sio mpenzi wa nyama.
Ila sio kama nakula, lakini mimi favorite yangu mimi napenda sana maharage.
Nakula.
Maharage na maharage wali wa maharage mimi ndo
Maharage. Kina Ally Kamwe hao. Eh.
nyumbani kwangu.
Wali maharage.
Lakini kuhusu swala la nyama kuku nakula, nyama ya ng'ombe nakula, lakini sio nyingi.
Mm. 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 Mm.
Yaani hauwezi amini, unaweza ukaona na nyama ya ng'ombe pale ukanipa na maharage.
Kawaida. Mm. Eh.
Mimi nakimbia kwenye maharage. Ukiona mbuzi ndo sisogee kabisa. Yaani mbuzi kabisa sisogee.
Ah.
Mbuzi sijui kondoo ndo kabisa huyo.
Eh, eh, eh. Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu. Lakini kwenye kuku naenda na maharage.
Aha. Mm. Kupika sasa unaweza au unakula tu maharage?
Kupika mimi ni mpishi mzuri kwa sababu nimeishi Morocco.
Eh.
Morocco unajua Morocco tunajipikia wenyewe.
Eh.
Kwa hiyo ni mpishi mzuri sana.
Mm. Moroko ulikuwa unapika nini sana sana?
Unajua Morocco kule nilikuwa huku nilikuwa naondoka na vyakula vyangu.
Ah.
Nilikuwa naondoka na unga na dagaa na mwanangu mmoja anaitwa Isa Yakuza.
Eh. Eh. Eh.
Ni yuko kwenye soko la dagaa pale Moshi mjini.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa ningempigia simu moja, ni heshima.
Mm.
Isa Yakuza bana, sasa mimi kesho labda naenda zangu Morocco.
Mm.
Kwa unakuta ananitafutia labda sado mbili, kuna sado, kuna dagaa nyama wale, sado moja lazima anipe dagaa wale wa Mwanza wale wa mafuta.
Eh. Eh. Eh.
Yakuza sana kanipa sana heshima sana.
Kwa hiyo unabeba wewe dagaa kwenye ndege, kwenye kibegi chako.
Kwenye yani napiga kwenye parcel nazikata vizuri naweka kwenye begi, zile begi za nguo kuna nani na kilo 5 yangu ya unga wangu wa sembe nimeupachika kule.
Eh, unaifunga vizuri. Eh. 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 Mm.
Kwa nikifika Morocco kule na survive, kwa sababu Morocco kule kitu ambacho kinaitwa unga hawana.
Mpaka Moroko hiyo. Mm. Mm. Hawana unga ugali kwa sembe, sio mchongo wao sembe.
Hawana. Yani kule Morocco bana, yani kule yani ugali kule hauliwi ugali.
Mm.